Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu annahu qad balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma wassalatu wassalam ala mab'uth rahmatan lil alamin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da al-isti'adha wal basmala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa qala aidan: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema za ziada kwa kiongozi wetu naye si mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza napenda kuihusia nafsi yangu pasipo kuzisahau nafsi zenu kukuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana iliyokuwa fupi tafsiri ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanazuoni wametafsiri kwa maana tofauti tofauti, lakini tafsiri hiyo kubwa ya neno ucha Mungu au kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza ni kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, na kinyume chake kuto kuyaendea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Huo ndio ucha Mungu. Lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha, basi liwe lenye kipaumbele kuliendea na kulifanyia kazi, na lile ambalo ametukataza basi tuwe ni watu ambao wa kuweza kuliacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, akasema kwamba hivi: wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu fattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo kaja naye mtume basi achukueni kama alivyo, yale ambayo kakufundisheni basi muyachukue, na yale ambayo amekuelekezeni basi muwe mnafanya kazi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo kaukatazeni kwamba hili msilifanye basi liacheni.
Mwenyezi Mungu akamalizia kusema aya akasema kwamba fattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shadidul iqab, yeye ni fundi wa kuadhibu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukumbusha na kutusisitiza kwamba tuwe ni watu ambao kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kwamba kuyapupia yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaamrisha, lakini sambamba kabisa na kuweza kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Watukufu wa Kiislamu, leo insha Allah Ta'ala tutakumbushana kuna masala mazima aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inapatikana katika surati Jumaa, aya kama sikosea nambari 9. Mwenyezi Mungu anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba qul, waambie Mtume Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, ama wale ambao wanaokimbia mauti, wanauogopa mauti, fa innahu, basi waambie kwamba hivi mulaqikum, lazima watu watakuja kukutana nao. Huwa watu ambao wanaogopa mauti na kuukimbia mauti, fa innahu mulaqikum, tambua kwamba huo mauti watakuja kukutana nao tu. Thumma turadduna ila alimi lghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha baada ya hapo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutolea sisi taarifa au atatupatia sisi habari bima kuntum ta'malun, kwa yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hivi, innal mauta, hakika ya mauti, idha wudhi'at fi qabrihi, pindi atakapowekwa ndani ya kabri yake, ya atani ilaihi malakani, huwa malaika wawili wanamwendea. Thumma, kisha baada ya hapo, yusalu ilaihi, hao malaika huwa wanamuuliza maswali ambayo kwa yale ambayo kayafanya katika mgongo wa ardhi. Wanamwambia hivi, madha ta'mal fi dhahri al-ardhi, jambo gani ambalo wewe ulilofanya katika mgongo wa ardhi? Fayaqulu, atasema Wa ana umiltu kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Atasema kwamba hivi katika ule mgongo wa ardhi mimi niyafanya haya, niyafanya haya, niyafanya haya, niyafanya haya. Wanamuuliza hivi, fa kaifa tastati'una an taktubu kullu ma amilta dhalika, vipi unaweza ukatuandikia yale yote ambayo uliyafanya kule duniani? Fayaqul, atasema hivi, ma indi daftari, na nakumbuka, lakini kwa bahati mbaya sina daftari. Fayakulani malakani, wale malaika wawili wanawaambia kwamba hivi, la shakka fihi ad-daftar huwa min thawbuk, daftari ambalo liliandaliwa ni hizi nguo zako hizi hapa. Fayaqulu, atasema ma indi alkalam, kalam sina. Fayaqulu, atasema innal kalami, hakika kalamu ambayo tukaandikia wewe ni kidole chako. Atasema kwamba hivi mimi wino sina. Atasema wino wako ni mate yako ambayo ulikuwa nayo. Fayabdau bitaktib wahidan ila akhirihi, anaanza kuandika moja baada ya jingine, ataandika mema yote. Baada ya kuandika mema yote yale pale, watamuuliza kwamba hivi, kaifa intahaita an taktuba min amalika, vipi umeshamaliza kuandika miongoni mwa matendo yako? Fayaqulu, atasema naam. Watasema kadhabta, umedanganya. Atasema hivi, ma kadhabtu bihi, jambo lipi ambalo mimi nimelidanganya? Watasema hivi, katabtu wahidatan min amaluka, umeandika matendo yako aina moja tu. Wataraktu ma wahidatun, umeacha jambo moja kuliandika. Watasema kwamba ma taraktu bi, lipi ambalo nimeliacha? Watamuuliza hivi, anta taishu fi umrika kadha hal fa'alta alhasanat daimatan wala ta'mal fi sayyi'atin wahidatan. Watamuuliza, je, katika maisha yako yote ambayo uliishi hayo, wewe maisha yako yote umefanya mema tu, hata ovu moja hujawahi kulifanya? Atajibu hivi, fa'altu, ndio niyafanya. Wataambia uktubu, andika maovu yako sasa. Hapo ndio mtu jasho anaanza kumtoka. Fa idha kana nasyani min sayiati, endapo kama atakuwa amesahau yale maovu ambayo kayafanya, yati fiha, itamjia mtu yapo kamiza television, mfano television, fayandhuru kullu wahidatu wahidati ila akhiri sayiatihi, ataangalia makosa yake, jambo la kwanza mpaka jambo la mwisho miongoni mwa makosa yake. Ataulizwa hivi, wa hal hadha fa'alta anta, je, haya hapa unayaona haya hapa ndio uliyafanya wewe? Fayaqulu naam, asema ndio. Asema ibda bitaktibi hadha min sayiatika, anza sasa kuyaandika haya miongoni mwa maovu yako. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hivi, hakuna siku ambayo ilikuwa nzito na hakuna siku ambayo ilikuwa ngumu kwa mwanadamu kama siku yake ya kwanza huyu mwanadamu hapa kulazwa katika tumbo la ardhi. Ardhi itamwambia hivi, ya ibnu Adam, e mwanadamu wewe, imshi fi dhahri, ulitembea katika mgongo wangu, ulitembea mgongo ambao kwa maringo sana, kwa madaa sana. Alyauma fi batni, leo yapo upo ndani ya tumbo langu mimi hapa. Allah anasema katika Qur'ani, wala tamshi fil ardi maraha Innaka lan takhlika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, usitembee katika mgongo wa ardhi kwa maringo. Innaka lan tablugha al-ardha, innaka lan takhlika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Allah anasema hivyo, usitembee katika mgongo wa ardhi kwa maringo. Hakuna kutembea kwa maringo, hauwezi ukaitoboa ardhi yako wala hauwezi kufikia urefu wa milima. Allah anatuambia ndani ya Qur'an na ardhi atuambia hivyo, ulitembea katika ardhi kwa maringo, kwa madaha, ili watu wakuone, ufanye hivi, yote umefanya. Sasa leo hapa upo ndani ya tumbo langu mimi hapa, na chakula chako wewe, mwili wako leo hapa, mwili wako itakuwa chakula cha wadudu ambao wanaishi ndani ya kaburi. Uzuri katika imani, hakuna mtihani ambao ulikuwa mzito kwa mja kuambiwa kwamba hebu andika maovu yako ambayo uliyatenda toka pale ulipotambua jema na ovu, ulipoanza kutambua, hebu anza kuandika moja baada jingine. Ni mtihani mkubwa sana hiki. Kwa hiyo kama ni mtihani mkubwa, basi hatuna budi sisi ndugu zangu katika imani kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, ili kesho na kesho kutwa tunapokutana naye basi iwe ni sababu kwa sababu kwa yale matendo tunatenda, basi iwe ni nafuu kwetu sisi hapa, isiyokuwa ni zahma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hivi yatma'u al-maut thalathatu, mauti au mtu anapokufa vitu vitatu vinamfuata. Aka jambo la kwanza akasema min ahlihi, ndugu zake. Jambo la pili akasema min malihi, mali zake. La tatu akasema min amalihi, na matendo yake. Mtume akasema fayarjaani ithnain, vinarudi vitu viwili, fayabqa wahidatu, vitarejea nyumbani vitu viwili na atabakiwa ni kitu kimoja tu. Mtume akasema mali zake, ndugu zake, hivi ni vitu ambavyo vya kurudi nyumbani. Kitu ambacho atakachobakiwa nacho ni matendo yake, ndio atakayebakiwa nayo. Na haya katika matendo haya hapa, Mtume akasema kwamba hivi wa fihi al-amal, na haya matendo haya hapa yankasimu ila kismatain, yanagawanyika sehemu kuu mbili, aidha matendo mema au matendo maovu. Wa idha kanat hasanatun sa'adatu lahu, yakiwa ni matendo mema basi ni nafuu kwake yeye, nafuu kwake yeye. Wa in kana min sayyiati, yakiwa miongoni matendo yake ni maovu, wal amru ilayki, hilo jukumu lake mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Huyu mwanadamu tumemuongoza njia mbili. Njia ya kwanza au ni mtu ambao kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kuyatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia pia akasema kwamba ima kafuran au amkufuru Mwenyezi Mungu, bimaana kwamba kule kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum bil maghfiratin wa antum muqinun bil hijab fastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Thumma ba'd.
Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi hapa kwamba hakika mauti ambao tunaukimbia tutakuja kukutana nao. Tukishakuja kukutana nao, kisha baada hapo tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia yale ambayo tumeyafanya katika huu mgongo wa ardhi. Yetu ambayo tumeyafanya, basi yote atakwenda kuhudhurishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, la shaka fihi, hakuna shaka umauti upo. Kama mauti upo, basi Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba hivi tusiutamani kukutana na umauti, aidha kwa yale madhara ambayo tunayo, aidha kwa masaibu au mitihani ambayo tunakumbana naye katika huu mgongo wa ardhi, tusiutamani mauti. Hilo jambo ambalo lipo, jambo ambalo na shaka. Kwa hiyo kama jambo ambalo haina shaka, basi Mtume katoa tahadhari kwamba mtu sasa madamu kwa umauti upo na atakuja kukutana nao, basi aidha asiutamani umauti kwa yale madhara ambayo au kwa ile mitihani ambayo anayekutana naye katika mgongo ardhi. Waweza mtu ukapata mitihani mingi sana mpaka inafika wakati kwa da, sasa ni mtihani hapa, ni bora Mwenyezi Mungu aniondoe, aidha kwa haya maradhi ambayo yananisibu hapa sasa nawapata shida watu ambao wananiuguza, sasa ni bora niondoke nikapumzike. Watu wanasema kauli kama hii hapa. Ndugu zangu katika imani, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kupumzika. Kwa Mwenyezi Mungu kuna kupumzika kama yale umeyafanya matendo mazuri, hapo utakwenda kupumzika. Lakini kama tendo yapata shika, kama ukosa kilaka, hakuna kupumzika kwa Mwenyezi Mungu. Bali sasa ni kufanya yalikuwa mazuri ili kufuta yale maovu ambayo uliyafanya nyuma, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Bali watu msiutamani mauti. Mtume akasema kwamba hivi, la yatamaniyanna ahadakumul maut, asitamani mmoja wenu umauti, lidhurri ma aswabahu, kwa yale madhara ambayo anayokumbana nayo, kwa yale matatizo ambayo anayopita nayo, kwa ile mitihani ambayo anayokutana nayo. La yatamaniyanna ahadakumul maut, kwa ile mitihani, kwa zile shida, kwa zile kara ambazo anakutana nazo, basi mmoja wenu asitamani mauti. Atambue kwamba hivi mitihani ambayo mtu ambaye anakutana nayo ni mitihani ambayo Allah kukadiria kukutana nayo, mitihani kubwa, kuwa na subira. Ndio maana Allah akasema kwamba hivi tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejitukuza, sema tabaraka alladhi, ametukuza yule ambaye tabaraka alladhi biyadihi almulk, ametukuka yule ambaye ndani mkono wake kuna ufalme, nani mweza kila kitu. Akasema alladhi khalaqa almauta wal hayata, huyu ambaye aliyetukuka na bado mkono wake ni ana ufalme. Akasema alladhi khalaqa almauta wal hayata, huyu ndio kaumba mauti na uhai. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ameumba mauti, kumbe mauti upo. Baada ya kuumba mauti akaleta uhai. Hivi vitu viwili akasema kwamba hivi liyabluwakum ayyukum ahsanu amal, lengo na makusudio Kukupatia nyinyi mitihani, nani kati yenu atakuwa na matendo mazuri? Ndio lengo la Mwenyezi Mungu. Sasa katika ile mitihani ambayo tunakumbana naye, madhila ambayo tunakumbana naye, maradhi na Uganda ndani ya miaka mitatu, miaka minne, miaka mingapi? Sasa yale maradhi yale pale yasikupelekee ukamkufuru Mwenyezi Mungu mpaka ukautamani mauti. Mtume akatoa tahadhari akasema, la yatamannianna ahadakumul maut, asije akatamani mmoja wenu mauti, bidhurri ma asabau, kwa yale madhara ambayo anayokutana nayo. Fa in kana labuddan, na kama endapo sasa maradhi yako imeshamzidia sasa, basi huyu mtu huyu hapa au anasema hivi, Allahumma, aombe dua. Dua ambayo Mtume kalifundisha akasema kwamba Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, ahyin ma kana bilhayatu khaira li, e Mwenyezi Mungu, naomba unipe uhai mimi, ukiwa uhai kwangu ni bora, basi naomba unirudishie uhai, naomba unipe uhai. Na akasema hivi, watawafani, na unifishe mimi, idha kana almauti khaira li, ikiwa kifo kwangu ni bora, basi naomba unifishe. Hili ndilo dua ambalo kalifundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo madamu Mwenyezi Mungu anasema kwamba hivi umauti upo, tutakutana nao, basi mtu usiutamani umauti. Tamani Allah kupe umri mrefu, fanya matendo kwa mazuri kwa yale ambayo mabaya ambayo umeyafanya au maovu ambayo umeyafanya kwa kujua au kutokujua, urejee kwa Mwenyezi Mungu yaweze kufutwa yale, ili unapokuta hali kama mauti, basi uwe ni mtu ambaye umetubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa aidha madhara ambayo mtu anakumbana nayo, aidha maradhi au kuuguza, au mtu ameumwa kwa muda mrefu na miaka mingi anaumwa mpaka kafikia hatua sasa bwana umi bwana hii homa hapa, mimi bora Mungu anichukue, au wale bwana watu wanamuuguza huyu sasa marehemu, bora Mungu amchukue aende akapumzike huko. Msimuombe aidha wauguzi mnapomuuguza mtu, msimuombe mabaya, au yule ambaye anaumwa naye asijiombee mabaya, bali mtu hapa muombe dua kwamba ewe Allah, ikiwa uhai kwake ni bora, basi Allah mrejeshe uhai wake, lakini kama umauti kwake ni kheri zaidi, basi Allah umfishe na akutana wale ambao walikuwa wema. Hiyo ndio dua ambayo Mtume katufundisha, na sio mtu kumkatia tamaa. Mfano mdogo, madaktari, mtu yupo tight, hajawahi kusema daktari kwa jamani, mtu hapa anakufuata siku moja, kama unapona unapona tu, yupo amekuja mtu alikuja hapa zaidi yako wewe mwenyewe, wanampatia matumaini madaktari wote. Hawezi daktari sema wewe homa hapa, wewe ndio basi, hapo ndio basi bwana. Hata siku moja unashangaa mtu amekufa pressure. Bali madaktari wanachokifanya wanaomba nini? Ile rajaa, wanaomba matumaini, na ndivyo hata tuishi katika hali ya matumaini ya kumtumainia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali mtu usimkatishe tamaa, uwe ni mtu ambaye wa kumwombea dua kwamba ewe Allah, kama yeye hawezi kuomba dua, basi kwa niaba ruhusa kumwombea, ewe Allah, huyu mgonjwa huyu hapa, ikiwa uhai kwake ni bora, basi Allah mpe uhai, lakini endapo ikiwa mauti kwake ni bora zaidi, basi Allah umfishe mtu hapa akutane na watu ambao kwa wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio dua ambalo katufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma fi jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabal faqr bi rahmatika ya aziz ghaffar. Wa qumu ila salati ayyuhal mu'minun, inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.